Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Na asante sana kwa mtu yoyote yule ambaye anaendelea kusubscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu pia kwenye Instagram. Siku zote huwa tunaleta watu wenye ushawishi na kadhalika. Leo ninayo furaha sana kuweza kuwaleta moja kati ya watu ambao tuko nao kwenye industry hii ya masuala ya media hapa Tanzania. Of course wamepita baadhi ya vituo vya radio, lakini wamekuja mvuto wao umeongezeka zaidi mara tu baada ya kuweza kuwaona vipindi vyao vinafanya vizuri sana hapo DSTV. Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante, shukran.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Kabisa kabisa.
Mm.
Wazee, leo nikasema leo nitakula vichambo humu ndani.
Ah.
Ngoja niende.
Hapana. Sio kirahisi rahisi.
Sio kirahisi, huwezi kuchambwa ukiwa hujafanya kitu.
Ngoja niende nao taratibu. By the way, hongereni sana.
Shukran.
Asante sana.
Labda kwa faida ya mtu ambaye anatutazama sasa hivi, labda ungeweza kujiintroduce and then maisha yanaendelea kama kawaida. Karibu.
Okay, mi naitwa Blandina Lukindo, niko DSTV na Maisha Magic Bongo pale, mizani ya Ushambenga kama kawaida.
Yeah.
Mi bwana naitwa Malkia wa Huba, mtu mwenye huba zangu. Niko DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo.
Yeah. All right.
Yeah.
Nice.
Kipindi chetu huwa kinaruka, nimesahau.
Jumamosi.
Kipindi chetu ni cha Mizani ya Ushambenga of course. Kinaruka kila Jumamosi saa 2:30 usiku na marudio ni Ijumaa saa 7 kamili mchana.
Okay. Wanasema aina ya mtindo ya vipindi ambavyo mnavifanya ni lazima uwe umepitia maisha yale ama unaishi, kwa maana ya kwamba lazima uwe unafanya research mtaani nini ambacho kinaendelea. Sasa hivi ni issue gani kubwa ambao mtaani it's a hot, ndo topic, talk of the town kwa huku Swazi?
Kuchukulia na mabwana. Hiyo ndo issue kubwa tu. Mchepuko yani.
Acha.
Mtu kuwa mchepuko anajiona yeye ndo hivyo maisha kayapatia.
Okay. Ndo trending sasa hivi.
Ndo kitu kikubwa kilichopo.
Okay, hii sasa. Sasa hizi waga zinakuwaje? Inakuwa ni kwenye level ya wale, kuna wale washua au inakuwa ni uswazi kabisa ile?
Si uswazi kabisa, mambo yapo.
Acha.
Mambo yapo hata huku kwenye hayo maisha hayo ya nani yapo. Yaani uswazi sio kwamba mimi naishi uswahilini, kwamba mume wangu achukuliwe na mtu wa uswahilini, hapana.
All right.
Yaani kuna watu wengine wapo kwenye maisha mengine ya juu, mtu anaishi labda Masaki, sio kama sisi tunaishi Manzese huko, tunaishi Tabata Matumbi huko, Hata hawa wanaoishi huko Kawe wapi.
Yeah.
Hivyo mtu anakuchukulia tu mume wako basi.
No.
Harudi nyumbani kwanza. Anaanza huko. Alafu akishamaliza anarudi nyumbani.
Mambo ya mjini haya.
Ngoja mimi nimwekee sawa kidogo kwa kuelewa kwangu.
Mweke sawa.
Yeah.
Yaani kuhusu kuchukuliana, yani mambo ya michepuko. Trending iko sana mtaani kwa sababu hawa watu ambao wako juu wengi wanajiweza.
Okay.
Umenielewa? Wengi wajiweza, wana maisha yao. Lakini uswazi, mtu aona kwamba nikimchukua mwanamume fulani akiwa ananipa 2000 kila siku nitaweza kuafford maisha yangu, au nikiwa napewa 3000 kila siku nita afford maisha yangu. Kwa mimi naona hii ya michepuko iko sana uswahilini, mtaani mtaani.
Okay.
Sababu mtu akimuona mume mwenzie katoka katingaraba kavaa shati kubwa nini, siri ya ndani haijui, ajua yule nikimchukua atanimalizia maisha yangu.
Mtaani, mtaani. Okay.
Yaani kwamba nitakula, nitavaa na nini.
Muonekano.
Yeah.
Kwa watu wa mswazi mara nyingi mambo ya muonekano ndio wanaona ndio kila kitu ya.
Ndio penyewe. By the way, mimi nashukuru Mungu sana nimepita kwenye hizi radio station pamoja na television. Kwa aina, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kipindi cha aina yenu. Ilikuwa ana maadui wengi sana. Kwa maana ya kwamba labda pengine mtu akimsikia kwenye radio na mtaani anahisi ni hivyo hivyo, au labda ameweka topic tu ambayo ikamgusa mtu fulani huko mtaani, basi inatengeneza chuki moja kwa moja kwa yule mtu. Ni kama filamu. Anaweza akaakti mtu ni ana roho mbaya, watu wakajua kabisa kwamba
Ana roho.
Ndo jinsi alivyo.
ana roho mbaya, ndio jinsi alivyo. Kwani yukoje?
Kwetu iko hivyo hivyo, tunaonekana tu ni watu fulani Waswahili sana.
Kweli hiyo inatuia ugumu sana, lakini mara nyingi watu wanapokuwa wako karibu na sisi ndo wanatuelewa, ama kwa mavazi, kwa chakula, labda tunavyotembea, ndo watu wanatuelewa sisi ni kina nani.
Yeah.
Lakini watu wanapotuona pale kwenye seti wanatuona sisi ni Waswahili, ni local type kupita kiasi. Yaani ni Waswahili top.
Na wengine Malkia.
Lakini sivyo tulivyo. Sivyo tulivyo.
Na kuna wakati mwingine tukiweka posti zetu zile kwenye mitandao ya kijamii, unaona unaambiwa hey, hao wadangaji hao.
Yeah. Yeah.
Wao ni pale walivofubao, madangaji tu hayo. Hayana waume wala nini. Hapo anatafuta mabwana eti.
Ni comment mbaya mbaya.
Yes, tunapata comment mbaya sana.
Nyingi, nyingi, nyingi.
Tukiongea wanasema nendeni nyinyi. Nyinyi mnadanga, mna waume. Sijui ni yani maneno makali makali huwa yanatukuta.
Yale ya kukosesha amani.
Ila natamani sana siku yani watujue. Natamani sana watujue. Wakitujua watatupenda sana zaidi ya hivyo wanavyotupenda.
Wanavyofikiria.
Yes, kwa sababu sisi tuna waume, huyu kaolewa na mimi nimeolewa, yeye ana watoto na mimi nina watoto.
Yeah.
Kwa sababu hii ni talent. Ukiwa na mwanamume muelewa, anajua kama hii ni talent, lazima talent uifanyie kazi.
Ni kweli. Ni kweli.
Haya mambo ya kusema kwamba kwa sababu ni mwanamke nimemuoa kae ndani tu apike ni mambo ya kizamani. Watu wanasaidiana maisha. Hii talent ni moja ya maisha yetu.
Kweli kabisa.
Ya maisha ni kweli kabisa.
Yes. Kwa hiyo lazima tufanye kipaji chetu, hatuwezi kukiacha kwa sababu sisi tumeolewa, haiwezekani.
Au tu kuona kwamba fulani atatuona sisi wadangaji, sio kweli.
Yeah. So kweli. Na ubaya ama uzuri wa hizi masuala ya utangazaji, ukishaanza ukiloya ndo ni kama umechukuliwa na maji vile.
Kabisa, huwezi kutoka.
Kabisa, huwezi kuacha.
Unaweza ukakaa hapa mwaka mmoja unachukua break, mwaka unaofuata lazima
Unatamani kurudi
Unaendelea,
utakuwa.
hewani.
huwezi kuacha, huwezi.
Na nice one. Okay. Wazo hasa lilikuwa ni nini?
Wazo.
La program.
Yeah, tunaofanya.
Yeah.
Wazo lilitoka mbali kwa sababu mi na Malkia kama alivyojitambulisha hatujaanza kwa kuonekana tu ile boop.
Yeah.
Tulianza kwenye radio, nakumbuka kipindi hicho, naweza kuitaja au siruhusi kuitaja?
Ni sawa, it is okay.
Nakumbuka kipindi hicho Tanga kuna radio inaitwa Breeze FM. Breeze, nimekaa pale almost miaka mitano. Miaka mitano.
Okay.
Sasa baadaye nikawa nahisi kwenye kipindi kuna kitu kinapwaya. Yaani kuna kitu hakipo, yani hakuna ule kuna uchachu fulani nilikuwa na utamani kwa sababu kipindi kilikuwa kinaenda muda mrefu.
Okay.
Na alafu kikienda muda mrefu ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 mpaka saa 1, ni muda mrefu yani kila siku.
Mpaka Ijumaa. Okay. Okay.
Yeah, so nilikuwa niko na dada yangu hapo, tupo karibu sana, ni mtu wangu wa karibu sana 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 sana. Nikamwambia dada, wewe unaweza kufanya kitu fulani. Kwa nini tusifanye hiki kitu? Akanambia, si unajua tena watu walioolewa na watu wa Coast Region Wale wa mamu baba yana tabu.
Eh?
Mamu baba anataka kula wali.
Yeah.
Akanambia, unajua tena shemeji yako itakuwa mtihani, lakini labda kama tukifanya tufanye kwa siri.
Okay.
Nikawa nikienda pale kwake na mrekodi kwenye simu, naenda nafanya editing, naipeleka hewani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo, tumefanya mpaka nimehamia redio nyingine, nikaendelea naye, ndio ndipo tukaenda kwenye online TV kama mlikuwa mnaona kipindi kile, online
Yeah.
YouTube.
TV ile YouTube kule, tunaenda hivyo hivyo ndo mpaka sasa hivi.
Oh, nice. Kwa kumbe ilianza kwenye hizi digital tu platforms ndogo ndogo online, and then baadaye wazo wakaliona
Yeah, correct.
Limekuwa zuri.
DSTV, wazo likawa zuri, and then of course mnafanya vizuri sana.
Asante sana.
Asante sana.
Okay. Ilishawahi kuwanyima labda pengine usingizi, labda kutokana na aina ya program ambayo mnaifanya, kwamba hapa sasa kama tulilipua hivi inakuwaje huko mtaani, kitu kaa hiyo?
Yaani huwezi kuamini, mimi nakwambia ukweli. Sijawahi kunyimwa na usingizi na kazi yangu. Kwanza ni kitu ambacho tunakipenda sana. Tuko proud na kazi yetu. Na ndio maana tuko hapa leo, ni kwa sababu tuko proud na kazi yetu.
Kwa kazi yenu. Yeah.
Hatujawahi kujali, hatujawahi kuogopa na hatuogopi. Na hatumuogopi mtu.
Ngo, ngo.
Tunafanya kazi yetu kutoka moyoni. Kwanza sisi tukikaa, nataka nikupe kitu. Jana tumelala wote pamoja nyumbani, alikuja. Usiku kucha tunazungumza. Tunapozungumza ndo tunapata mada.
Okay.
Sababu sisi lengo letu ni kunyoosha watu.
Watu.
Sijui umenielewa. Kwa
Ingawa sisi hatujakamilika.
Nakuelewa vizuri.
hatujakamilika, lakini siku zote hata hawa wachungaji na mashehe, usifikiri wanavyovizungumza ndio wanavyovifanya. Wana mapungufu yao kwa sababu sisi ni binadamu.
Wanavyoviishi.
Ukisikia binadamu, ujue binadamu ana mapungufu yake kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo si kwa sababu sio kama tuwazungumza ndio kwamba na sisi tuko perfect kwa waume zetu, hatukosei, hapana. Tunazozipitia tunadakisha wenzetu ili na wao wajifunze.
Nice. Very nice.
Tunachoona hiki tunakosea. Tunajua, wajua mwanadamu wote anapokosea kuna time akikaa jua kabisa kama hapa mimi nimebugi. Lakini kile kile unakichukua unakwenda kukifanyia kazi, unamtupia mwenzio naye ajifunze.
Nice.
Unakutayari mwanadamu au wewe utayari?
Ni kweli.
Una tayari?
Okay, kuna trending sasa hivi ya makungwi wanaitwa, si ndio? Ama nimekosea? Hivi
Ndio.
Yes, yes.
kungwi, neno kungwi ni ina maana gani Kiswahili?
Kungwi ni mtu ambaye ni kama mwalimu, yani sio kama ni mwalimu, ni mwalimu ambaye anakufundisha wewe maisha mengine. Let's say kwenye ndoa. Kwa sababu kuna watu wengine wanaolewa hawajui ni nini ambacho anaenda kukifanya kwa mume wake. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba kuolewa ni tendo tu la ndoa kitandani.
Yes.
Na hiyo ndio wengi wanayo kwenye akili zao. Lakini ndoa ni maisha, ndoa ni kila kitu, sio tendo.
Okay.
Ndoa ni maisha yako.
Nice one.
Yeah.
Hii ni mimi kwa huko mkoani nilikotoka nimekuja kuikuta huku pwani. Lakini kwa huko mkoani sijui wanatumia aina gani ya maneno. Hii yote inaonekana ni ukanda huu wa pwani pwani.
Wa pwani.
Unafikiri kwa nini?
Yaani mimi nadhani pwani, watu wa pwani huwa sisi ni wajanja sana. Mimi nahisi ni kwa ajili ya ujanja. Watu wa bara sio wajanja. Wamepooza. Yaani watu wa, yani kabisa. Watu wa bara ni wamepooza kabisa. Watu wa pwani huwa ni wajanja sana sana. Watu wa pwani wanajua vitu vingi kuliko.
Umetokea Tanga?
Yes, mimi ni mtu wa Tanga.
Tanga moja hiyo.
Mimi ni mtu wa Tanga. Sisi watu wa pwani nimewachunguza sana, watu wa pwani ni wajanja, wanawake kwa wanaume. Watu wa bara sio wajanja. Vitu vingi huwa hawavijui. Hata vyakula kwenye mapishi hivi hawajui.
Yeah.
Umeona? Hata kwenye mavazi hawajui. Kwa sababu kuna time mwanamke pia kuna mavazi anatakiwa avae. Wajua watu wanafikiria mtu mwanamke anapovaa dera ni mshamba. Lakini mwanamke ni kujihifadhi.
Kujistiri.
Ukivaa dera ni kujihifadhi, kujistiri, yes, kama wanavyosema. Sio ushamba, ni kujihifadhi. Mwanamke hatakiwi kuvaa vichupi, kwa sababu mwanamke ambaye anavaa vichupi anakuwa hana ladha. Chakula chochote ambacho kimehifadhiwa kina ladha. Chakula ukikiacha wazi chaingia mchanga, sikitangongwa na nzi.
Halo.
Kwa hiyo chakula unapokihifadhi si ndio cha kitamu.
Halo.
Kwa hiyo mwanamke anajistiri ni mtamu.
Nataka kujua hapo hapo kwa kazi hii, jinsi ambavyo mmeweka kidijitali inaenda vizuri sana. Huwa mnapokea wateja pembeni kabisa, kwa maana ya kwamba nyuma na kwenye kamera na kadhalika.
Yes. Yaani ni wengi sana.
Wengi.
Hata jana tulilala wa kike na wa kiume.
Wengi ni wateja wenu ni wa kike au wa kiume?
Wote.
Hata jana tulilala wote kwa ajili kuna sehemu tulitoka tunatoa somo. Tena acha mimi nisisitize. Lazima watu wote waamke. Jamani mliolala huko ambao mwatusikia muamke. Sasa hivi kuna anguko jingi sana la maadili ya ndoa, maadili ya kinyumbani ya kawaida.
Kabisa.
Lazima kuna ulazima wa watu wapelekwe kwa makungwi, wanawake na wanaume.
Okay.
Kwa sababu sisi tunajitahidi sana kuwafundisha watoto wa kike adabu, nidhamu na nini, lakini watoto wa kiume wanapofika pale anakuwa hajui jinsi ya kuishi na mke. Lazima ujue jinsi ya kuishi na mke. Mke atakiwa nini? Umeona? Kuna watu mtu kamuoa mke wake ana miaka 10 hajawahi kumnunulia hata peremende zawadi. Kwa sababu mke wake afanya kazi, anajiweza, basi yeye anajiweza tu.
Haiwezekani.
Si utafanya maarifa hapo, atoka. Hajui wajibu wake kama mume. Mume lazima awe na wajibu wake nyumbani. Hata kama mke wako ana mamilioni ya mapesa, ana marenji ya magari, lakini wajibu wako kama mume kumhudumia. Kwanza kumhudumia mume inaongeza chachu kwenye mapenzi, kumhudumia mkeo.
Yeah.
Anakupenda, anaona una mume wangu hana kitu, lakini leo kaweza kununulia hizi sandals za 2000. Kesho akija kuwa na hela usi atanunulia renji mimi.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa mapenzi yanaongezeka. Wajua kuna vitu ukifanya vidogo vidogo kwa mke wako, mindset yake inakaa vizuri.
Yeah.
Kwanza unamfanya ana relax, anakupenda, anafikiria mume wangu akirudi nimfanyie nini ili azidi kunipenda zaidi. Kama leo kaniletea sandals, kesho ataniletea hata pikipiki. Kwa hiyo nikifanya kitu kizuri atafurahi, kesho ataniletea kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi alichonipa.
Vitu vidogo vidogo ndo vinavyomfanyia mwanamke wako nyumbani akakuthamini.
Na akakupenda.
Na akakupenda. Yaani ile thamani unayompa naye anakupa mara mbili. Ikiwa wewe humpi thamani mke wako, hawezi kukupa thamani. Na ndio maana kuna anguko kama alilozungumza Malkia, kuna anguko kubwa sana kwa sasa.
Maadili. Na hizi ndoa nyingi, kuna rafiki zangu kidogo wamenitangulia, wao wameoa.
Maadili.
Lakini unakuta ndani ya miezi, mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, anambia baadaye nishachanaga na yule mwanamke.
Kwa sababu lipo kwenu nyinyi wakina kaka.
Na sioni wakidumu kama like 5 years mtu ana celebrate, anasema jamani mimi na celebrate miaka 5 kwenye ndoa au miaka 10 kama nilivyokuwa naona wazee wetu kule wamekaa miaka 20, miaka 3 4 mpaka unashangaa unasema sasa mimi inakuwaje hapa?
Hata mwaka mmoja.
Wajua kwa nini? Mimi yani kwa akili yangu na mawazo yangu mimi nimelifikiria hili swala sana, kwa sababu simu ni nyingi.
zinapigwa. Hivi kwa nini mtu ambie Malkia, kwa nini ndoa sasa hivi zinavunjika? Lakini mimi kwa ueledi wangu nimechunguza ni kwa sababu ya mapenzi. Sasa hivi mapenzi hakuna.
Hakuna.
Watu wanapendana kwa ajili ya maslahi.
Okay.
Hakuna mapenzi kwa sababu mimi naamini wewe unapotoka shule, naamini ulipotoka shule ni kwako, ulikuwa una mwanamke unampenda sana kwenye moyo wako na uliwaza utamuoa.
Kama mfuko umetuna ndio unajiweka.
Lakini baadaye kutokana na mchakato wako wewe wa maisha,
Maisha, yes.
Mfumo.
yule mwanamke alichukuliwa na mtu mwingine.
Kabisa.
Kwa hiyo alivyochukuliwa na mtu mwingine, ulikuwa huna mtu tena wa kumpenda, umefikiria kwamba age imeenda. Kwa nini nisioe tu mwanamke, bora tu awe na muonekano, najua nitazaa tu watoto, najua tu atakuwa msafi, tutaenda tutajuana huko mbele kwa mbele.
Atakuwa msafi.
Ile ndo hatari kubwa sana. Kwa sababu huwezi kumuoa mtu ambaye humpendi. Kwa sababu huwezi kwenda kukaa naye kwa mapenzi.
Yeah.
Huwezi, kwa sababu mapenzi yameambatana na huruma.
Kabisa.
Mwanamke ukimpenda lazima utamhurumia. Mwanamume ukimpenda lazima utamhurumia. Mtu ukiwa umpendi huwezi kumhurumia.
Kwa hiyo ni watu wanachukuana.
Na alafu
Watu wanabebana bebana tu we.
Ile mradi kwa ni fulani bwana siku hii ameoaga wapi sijui wapi. Hizo siku 2 siku 3.
Na mwingine naye sasa hizi hizi ndoa, na mwingine naye anaolewa, aona nilikuwa nina Blandina huko tangu siku zote, kaolewa sasa hivi ananivimbia na mimi pia natafuta wangu anioe. Kwenda muokota tu Jackson huko, babu we nioe, ili mradi tu nimkomeshe Blandina. Ili mradi tu nionyeshe na watoto wa mamangu mkubwa wote wameolewa, mimi sijaolewa, kwa nini nisiolewe?
na sasa hivi
Naolewa maksudi niwakomesha. Kwa hiyo sasa hivi ndoa nyingi za kukomeshana.
Nataka kujua hizi topic zenu zote zinaenda kwa sababu zinaenda, ama inakuwa lazima muhusishe pia watu wa dini, kwa maana ya kwamba iende kiroho. Kama ni Kiislamu kuna maadili ya Kiislamu, kama ni Kikristu kuna vitu vya Kikristu. Vijana wengi wanayajua hii. Na ndio maana kwa sababu wengi kabla hawajaingia kwenye masuala ya mahusiano ama kwenye ndoa kunakuwa na mchakato wa kidini ambao unaendelea.
Kushirikisha yani
Ndio hicho, huo mchakato upo.
upo
Upo, lakini mimi sijawahi kuuona, sitaki kukudanganya. Mchakato upo, tunasikia watu wanaenda mafundisho kwa Wakristo. Na Waislamu huwa hawaendi kwa mafundisho, wanaitiwa makungwi.
ya ndoa.
Ambao labda sisi tena watu wa makungwi mara nyingi ni sisi watu wa pwani. Lakini hawa watu wa kawaida kawaida wa kibara hakuna. Sasa hivi watu wanatutafuta wenyewe wasichana. Au Wakristo unawasema wao wanatutafuta, au Waislamu wanatutafuta, kwa sababu wengine familia zao hazina hayo mambo. Kwa mtu mwingine aona mimi nitakuolewa mwenzangu.
Ngoja nijiongeze.
Siku hizi kuna kuchukulia na wanaume. Hebu jiongeze, sije nikachukuliwa mume wangu. Ndio mtu ajiongeza kutafuta, bwana dada mimi nahitaji mafunzo, mimi mwezi ujao naolewa.
Mambo ya
Kwa hiyo mtu unamchukua, unampika wiki yako moja, unakaa naye nyumbani, unamfundisha, mwingine anakuwa hajui hata nakupika. Ndio maana nakwambia watu wa bara tofauti na watu wa pwani. Mwingine anakuwa hajui kupika, hajui jinsi ya kujihudumia mwenyewe, hajui kumhudumia mume, hajui chochote. Kwa hiyo watu ili swala la makungwi huwa wanalidharau sana, lakini ni swala nyeti
nzuri.
Nzuri sana.
sana.
Nafikiri ni imekaa kiasili sana, na ikikaa kiasili na inaleta mvuto wa namna yake.
Kabisa, kabisa.
Jamani, muda wetu umeisha.
Jamani.
Mimi yes. Muda wetu umeisha, na mimi nimependa leo hapa kuleta kitu cha tofauti kabisa, kwa sababu hii conversation najua watu wengi watakwenda kutazama, kuijua na kujifunza zaidi na zaidi.
Ndio.
Kila siku DSTV tunawapataje?
DSTV mnatupata saa 2, saa 2:30 siku ya Jumamosi. Ukitune pale Maisha Magic Bongo channel namba 160 saa 2:30 unatupata pale Mizani ya Ushambenga. Tumejaa tele kama pishi la mchele, tuna neno.
Hamna mbambamba.
Hatuna vavama, lakini marudio ni Ijumaa ni saa 7.
Saa 7 kamili mchana Ijumaa.
Sasa siku hizi wanasema eti hauna baya ukifa uozi. Hii misemo sio wanaipata wapi?
Sisi Waswahili tunajiongeza.
All right, so radio haukutaka tena kurudi.
Natamani kurudi, yani natamani tena hata sasa hivi.
Yaani radio ni kitu ambacho tunakipenda.
Yani hapa nilivyoona tu hizi mic hapa.
Yaani hapa yeah.
Wewe ungewasha twende zetu hewani.
All right, na ulianzia radio. Wote mlianzia radio.
Yeah, nilianzia radio.
Yeah, tumeanzia ikaja ya.
Baadaye ndo ikaja ikanani kwenye television.
Ikaja huko.
Jamani, mimi nashukuru sana.
Asante.
Miongoni mwa kipindi kizuri ambacho mtu yoyote ambaye anatamani kujifunza anaweza akawatazama nyinyi.
Mimi nina neno moja kabla hatujaondoka, hasa kwa sisi wadada ambao tumejidhatiti kwamba sisi ni michepuko.
Karibu.
Yaani mimi kwa kweli yani sijui kwa nini sipendi sana. Hasa kwenye mitandao mtu yuko radhi ajionyeshe kwamba yeye ni mchepuko. Tuseme na njaa zetu. Njaa ndo inayokufanya mtu ukawa mchepuko, kwa sababu yule baba anakulipia kodi, kwa sababu yule baba anakusomeshia mtoto wako ambaye sio wa kwake, kwa sababu yule baba anakulipia nini, ada ya chakula, sijui nini na nini, vitu chungu mzima. Kwa hiyo naona bora niwe mchepuko kuliko kutafuta mume wangu. Unataka urahisi wa maisha. Tafuta cha kwako msichana.
Tafuta mume wako akuoe, acha kuwa mchepuko na kujionyesha wewe ni mchepuko, haihusu.
Swali la mwisho tunaelekea siku ya wanawake ambayo itakuwa ni tarehe
Ndio. Tarehe
8.
8.
8. Kesho kutwa tu.
Kuna jambo unataka kuzungumza kuhusiana na siku hiyo ya wanawake na kadhalika?
Kesho. Yes. Yeah, mimi nina jambo nataka kuzungumza.
Karibu.
Kitu kikubwa sana ambacho nataka kukizungumza kwa ajili ya wanawake. Wanawake hatupendani, wanawake hatusapotiani, wanawake tumekuwa maadui.
Mno.
Unapokwenda sehemu ya kazi, mtu akifika kama ambiwa barua yako ya kazi, kuna dada pale utamkuta, basi huwezi kuamini dada aweza akaichukua ile barua akaiweka chini kabisa, au akaipoteza ikapotea, akamfelisha mwanamke wa mwenzie kazi. Ni kitu kibaya sana.
Okay.
Kama Mama Samia anatusupport sisi wanawake, Mama Samia anatusupport sana sisi wanawake.
Sana sana.
Kwa nini rais anatuonyesha support? Kwa nini na sisi tusisapotiane? Tumuige rais. Rais anasupport sana wanawake. Wanawake wana vyeo vingi sana, kina Jokate, kina nani, wanawake wengi wako kwenye vyeo. Kama Mama Samia anatusupport, sisi wa hali ya chini tujitahidi kusapotiana. Tumuige rais wetu, tusapotiane. Sasa hivi viongozi wengi wanawake, mimi nilikuwa sijaona viongozi wanawake.
Wengi umepewa sekta muhimu sana
Yes,
Umepewa
serikalini.
sana sana.
kabisa.
Kwa hiyo wanawake tusapotiane. Na chengine tujitahidi kutafuta elimu, tufundishane, hasa kwa wanaume. Wanaume wanaokwenda kuoa, mimi nahitaji wapate elimu.
Hey.
Kulikuwa kuna mandundu pati, mabegi pati, siku hizi yamekufa, siyasikii.
Hamna.
Ndundu hamna.
Naomba begi pati, ndundu pati zirudi, kwa sababu tunatumia energy kubwa sana kuwafundisha watoto wa kike. Mumeo akija mpokee viatu, mumeo akija mfute viatu, mumeo muogeshe. Lakini wanaume hawana watu wa kuwaambia.
Na wanaume nao wanafundishwa na nani?
Kwa hiyo tunapoishi kwenye maisha yetu tunaishi na mazugume. Wewe unajitahidi kumfanyia mapenzi yote lakini hayaoni.
Hayaoni.
Lakini kwa nini? Kwa sababu hajapata mafunzo. Mimi nadhani wanaume wanahitaji sana mafunzo ili tufike mahali.
Sio kwamba wazee ndo hawakai na vijana wao.
Hapana,
Sasa huyo kijana yeye mwenye, wewe sasa hivi uko hapa ofisini. Unapata saa ngapi muda kukaa na babako? Unapata saa ngapi muda wa kukaa na babu yako?
tuache baba. Tuache baba Blandina. Baba mwenyewe ameoa, hajawahi kuwekwa chini akaambiwa.
Yeye atakwambia nini?
Wewe atakwambia nini? Kama baba hajawahi kuambiwa, wewe atakwambia nini? Kwa hiyo lazima muende sehemu nyeti, mtafute makungwi, mtu aseme na mtoto wako. Kuna madarasa, hata mimi na darasa. Naweza mtu akaja kwangu anataka kuoa, akafululiza siku 3, nikawa nampa darasa. Anakuja muda fulani, dakika zetu 30 tu, tunapeana darasa la jinsi ya kuishi na mke.
Yaani Malkia, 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 hapo hapo nataka nikazie.
Mke apigwi.
Kuna wengine hao waliowazungumza watu huko mikoani au hata hapa hapa hapa. Hata ukimvalia zile na nino chachandu pia hazijui mtu wa kuzitumia.
Hawategeki, hata ukimtega hategeki.
Hello. Hello. Tuendelee tutakata.
Chachandu pia mtu hazijui kuzitumia. Mwanaume zile chachandu mke wako anapokuvalia kwenye masuala yake haya, unatakiwa uzijue kuzitumia. Sasa kwa vile huna masomo huwezi kuzijua.
Tena Blandina nakueleza kuna tena
Basi ndo anapomwambia mke wake umenivalia uchawi, uchawi, wewe mwanga tu.
umevaa uchawi huu, mambo ya uchawi. Kuna watu wengine wakiona waona wanga, kwa sababu si hajafundishwa.
Ndio.
Lakini unapomwandaa mwanamume ukimwambia wanawake sisi tuwafundishwa, tunatakiwa tuvae vitu vya kumtega mumeo.
Mpendezesha mume wako.
Kwa sababu kama shanga ni vitu vya kumpendezesha mume. Ukipata mume ambaye wamweka chini wamfundisha kwamba zile shanga utamkuta nazo mke wako kazivaa kiunoni, kazi yake ni kadha kadha. Kwa hiyo watakiwa wewe ukifika uzifanye kadha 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 ili mke wako apate ashki.
1, 2, 3.
Lazima kuna vitu vifanyike pale.
Sasa utazivaa Malkia mpaka utamaliza shughuli, hakuna kilichofanyika.
Sasa utazivaa kila siku shanga wazivaa mpaka za katika, hakuna kinachofanyika. Kwa wanaume wanahitaji mafunzo.
Halo. Mno, mno.
Mambo mazito haya.
Mazito tena mazito hasa.
Nyie moto sana.
Hakuna. Hakuna mafunzo.
Bwana, asanteni sana.
Okay.
Alright, hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television. Leo nilikuwa na furaha sana ya kupata makungwi hapa. Kikweli, najua utakuwa umeondoka na kitu, na unajua mazungumzo siku zote huwa ni uponyaji.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Kama kuna mtu ana stress huko na kadhalika, kwa mazungumzo haya najua itakuwa ni uponyaji kwako. Mpaka wakati mwingine tena, next time. Cheers.